Vladimir Putin ni taa ya dunia au niseme ni mkombozi wa dunia, na kwa mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya kuuonyesha ulimwengu uongo wa magharibi uko sehemu gani, kuionyesha dunia uongo wa magharibi uko wapi, kwa sababu ukumbuke tunaishi kwenye dunia ya propaganda, tunaishi kwenye dunia ambayo wazungu wamefaulu kugeuza uongo kuwa ukweli na ukweli ukawa ni uongo. Sasa haya yote Putin amekuja kuwaumbua hawa watu, na hasa hasa tunapoongelea hivi, mimi naangalia zaidi upande wetu huu wa Afrika huku, kwa sababu Afrika ndio imekuwa ikionewa siku zote. Nikupe mfano mdogo hapo Afrika Magharibi hapo. Afrika Magharibi, yani mpaka leo hii ni koloni la Ufaransa. Hizi nchi za Afrika Magharibi hizi mpaka leo hii tunavyoongea ni makoloni ya Ufaransa. Na ndio maana unaona hata fedha za hizi nchi za Afrika Magharibi ni lazima zipite kwenye benki kuu ya Ufaransa, ni lazima wahifadhi kule. Kwa hiyo unaona wametengeneza mifumo ambayo wataendelea kuwanyonya, wataendelea kuwa watumwa milele. Ndio maana unakuta kwenye hizo nchi uchaguzi unafanyika, lakini uchaguzi huo unakuwa umeratibiwa na hawa Wafaransa. Uchaguzi wowote unaofanyika hapo Afrika Magharibi. Wana dhahabu lakini ni masikini, wana uranium hawana umeme, wana mito na maji lakini maji kwao yamekuwa ni tatizo. Upatikanaji wa maji safi na maji salama umekuwa ni tatizo. Ni kwa sababu ya mifumo ambayo hii imekuwa ni mifumo ya ajabu, imekuwa ni mifumo, mimi naita mifumo ya kishetani, imekuwa ni mifumo ambayo itawakandamiza milele watu wa mataifa hayo au watu wa Afrika Magharibi. Na ndio maana unakumbuka, kwa sababu ilikuwa imeanzia kwa Assimi Goita wa Mali alipojaribu kuipindua serikali ya Mali, kwa sababu ilikuwa wako chini ya nini? Chini ya ni vibaraka hawa wa Ufaransa, labda naweza kusema hivi. Ni kukumbushe jambo moja, nikukumbushe kuwa Ufaransa ni nchi ya nne kwa kuwa na shehena ya dhahabu duniani. Wana tani zaidi ya 2000 za dhahabu wamezihifadhi kwenye store zao. Lakini nenda kaangalie Mali. Na wakati huo Ufaransa hawana mgodi hata huu mmoja wa dhahabu. Unajiuliza hizi dhahabu wamezitoa wapi? Okay, rudi Mali. Mali wana migodi mikubwa ya dhahabu 860, lakini ukienda ukiangalia kwenye benki yao reserve walionayo ya dhahabu, sidhani hata kama tani 10 zinafika. Sidhani hawakuwa hata na hizo tani 10 hazifiki. Sasa shida ni nini? Lakini bado ndani ya taifa la Mali kuna vikosi vya kigaidi au kuna vikosi vya maharamia vinavyoisumbua serikali ya Mali. Lakini bado vile vile Ufaransa ameenda ameleta jeshi eti kuja kuisaidia serikali ya Mali kupambana na waasi wanaoisumbua Mali. Ndio haya mambo Assimi Goita akajua huu ni uhuni. Assimi Goita akasema huu ni utapeli huu. Wakaamua kupindua hiyo serikali, na matokeo yake tukaona namna Mfaransa anavyolalamika. Kwa pale Mfaransa akawa amepoteza nini? Amepoteza dhahabu. Lakini wakati huo huo usisahau upande wa Guinea kwa Mamady Doumbouya, ambapo na penyewe alipinduliwa huyu aliyekuwa ni kibaraka wao, alikuwa anaitwa Alpha Conde. Mapinduzi ya Guinea yaliyopinduliwa na kamanda anaitwa Mamady Doumbouya, ingawa naye sio wa kuaminika sana kivile, lakini angalau tofauti na wengine. Haya, usisahau wakati huo huo njoo upande wa Burkina Faso. Burkina Faso Ibrahim Traore akapindua pia, kwa sababu nchi ya Burkina Faso na yenyewe, kwa sababu hiyo Afrika Magharibi hiyo imekuwa ni makoloni ya Mfaransa, na Mfaransa hataki mchezo, na ndio maana unaona tangu miaka ya nyuma, sasa ukiongelea mwaka kuanzia 1980 pale, 81, 82 pale alipokuwa ameingia mtu mmoja naye aliyekuwa amepindua serikali ya Burkina Faso. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Thomas Isidore Noel Sankara. Alipokuwa ameipindua ile serikali, kwa sababu ilikuwa ni serikali Kibaraka ambayo walikuwa ni vibaraka wa Uingereza, lakini pia na Marekani ana maslahi yake pale. Kwa hiyo akaja sasa bwana huyu Thomas Sankara, alipoingia bado wakamuundia zengwe hawa Wafaransa kwa kushirikiana na Marekani kupitia shirika la kijasusi la CIA, wakamuundia bado zengwe la kumpindua Thomas Isidore Sankara kupitia rafiki yake ambaye wamekuwa pamoja na amekuwa kwenye familia ya mzee Sankara. Huyu alikuwa anaitwa Blaise Compaore, akamuua Thomas Sankara. Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini sasa tumeona amekuja Sankara mwingine ambaye huyu ni Ibrahim Traore. Kwa hiyo matokeo yake ndiyo yamekuwa ni hayo ya namna hii. Sasa tukatoka hapo tukaja sasa huku kwa Mohamed Tchiani aliyempindua Mohamed Bazoum. Oh no, huyu anaitwa Abdourahamane Tiani aliyempindua Mohamed Bazoum kwenye taifa la Niger, ambapo wao ni matajiri zaidi sana, sawa dhahabu iko, lakini zaidi sana uranium. Kwa haya ndiyo mambo ambayo Mfaransa, kwa sababu ili limekuwa ni koloni miaka yote, amekuwa akiwa koloni hiyo Afrika Magharibi, amekuwa akichota mali. Ufaransa inaendelea kutajirika, Ufaransa inaendelea kuneemeka kwa damu za watu wa Afrika Magharibi wanaouawa hapo kila siku. Ndio maana mnaona Abdourahamane Tiani anampindua Mohamed Bazoum kwa mustakabali mzuri wa taifa la Niger. Alafu unaona kule wa nini Mfaransa anakuja huku, anakuja kuuambia umoja wa ECOWAS ambao mwenyekiti wake ni Nigeria chini ya rais huyu mzee anaitwa Bola Tinubu, anawaambia kuwa wamsaidie kuipindua serikali ya kijeshi sasa iliyoko hapo hapa Niger, ili yule kiongozi maana wao wanadai amechaguliwa kidemokrasia, na ndio maana unaona tunasemaga hapa demokrasia sio demokrasia, ni demonic class, kwa sababu yani wanaturuhusu kabisa tufanye uchaguzi, wanaturuhusu kabisa kabisa uchaguzi tuweze kufanya, lakini ni mnafanya uchaguzi kwa kiongozi waliyempendekeza wao, waliyemchagua wao. Ndio maana kuna kitabu kimoja kinaitwa White Supremacy. Ukikisoma hiki kitabu wanasema kuwa sio kwamba kuwapa Waafrika uhuru wa kuchagua ni kuwa wao wameamua, ni sisi ndio tumeamua wafanye hivyo na kumweka kiongozi tunayemtaka sisi. Ndio maana unaona hii Afrika imejaa vibaraka wengi sana. Kwa hiyo wakawaambia wao Wafaransa wakawaambia ECOWAS waende waivamie Niger ili wamrudishe yule Mohamed Bazoum, eti kiongozi aliyeteuliwa kidemokrasia. Na wao watu wa Niger wakasema mkijaribu kufanya hivyo, kwanza huyu tutamuua, kwa sababu walikuwa wanamshikilia mateka pale ikulu ya Niger, Niamey. Wakasema mkijaribu kufanya hivyo huyu tutamuua. Sasa matokeo yake ndio haya. Kwa unaweza ukaona sasa haya ndio ambayo sasa Putin amekuja kutuamsha dunia pamoja na Afrika kwa ujumla. Putin amekuja kuiamsha au amekuja kuuamsha ulimwengu dhidi ya manyang'au. Amekuja kuiamsha dunia dhidi ya matapeli. Amekuja kuiamsha Afrika dhidi ya maharamia, wauaji ambao siku zote wamekuwa wakileta vurugu, wamekuwa wakileta mambo mabaya, na wao hawaji, wewe una rasilimali, hawaji kununua rasilimali yako, ila wanachokuja wanakuja kukuvamia, wanakutengenezea zengwe ili wapate uhalali wa kukuvamia. Ni kama walivyomvamia Gaddafi, kwa sababu walijua pale kuna dhahabu, lakini wakati huo ilikuwa ni mpango wa kuzuia mpango wa Gaddafi wa kuiunganisha Afrika iwe ni nchi moja, sio bara moja. Kwa sababu leo hii ukiangalia Marekani ni muunganiko wa nchi 50 ambayo leo wameita majimbo, alafu kuna serikali kuu ya Marekani, lakini wanaongea lugha moja, wanatumia sarafu moja. Sasa huo ndio ulikuwa mpango wa Gaddafi, tuwe na lugha moja, tuwe na sarafu moja. Mambo ambayo pia hata Magufuli alipokuja alikuwa anayaongea kuwa tunatakiwa tuwe na lugha moja, mambo ambayo Julius Malema wa South Africa anayaongea pia kuwa tunatakiwa tuwe na sarafu moja, tuwe na lugha moja, alafu tuondoe mambo ya visa, alafu tuondoe pia mambo ya passport. Nikitaka kutoka hapa niende Afrika Kusini, natakiwa niende tu uwanja wa ndege, nilipe tiketi yangu, niende Afrika Kusini. Kama vile ambavyo ninaweza nikatoka ndani ya taifa la Tanzania, nikasema natoka Arusha naenda kupanda ndege niende Dar es Salaam. Au ukiwa Afrika Kusini ukasema natoka Pretoria naenda Cape Town, hauhitaji visa, hauhitaji passport. Maana yake unachohitaji wewe ni tiketi yako tu uliyoilipia kwenye ndege, basi unaenda. Ndicho kitu ambacho amekiongea, lakini walitutengenezea mifumo ambayo ilikuwa ni mifumo ya hovyo, ni mifumo ya ajabu. Kuna watu wengine tukiongea hivyo wanasema hata Putin mwenyewe anatafuta aje atukoloni. Putin hana mpango wa kumkoloni mtu, kwa sababu hata katika historia Urusi haijawahi kumkoloni mtu. Lakini ukumbuke pia hawa waliokuwa wanatafuta ukoloni au walikuwa wametuletea ukoloni na biashara za utumwa zikaanza kipindi cha ukoloni, kule kwenye mataifa yao walikuwa hawana kitu chochote, walikuwa ni masikini. Kwa walikuja kutafuta mali Afrika, na ndio maana kwa sababu ya mali walizozipata Afrika wakatengeneza mifumo ya ukoloni ambayo milele tutaendelea kuwa chini ya utumwa ambao utumwa huu hatutaweza kujiondoa. Ndio kama sasa Afrika Magharibi pale unapoona. Na unaona hapa kulikuwa na zile mood of colonialism. Na there was mood of colonialism hizo na ukoloni mbaya ulikuwa ni wa Wafaransa, kwa sababu kulikuwa na aina tatu za ukoloni. Kulikuwa na direct rule ambayo ni Mjerumani alikuwa anaifanya, alafu kulikuwa na indirect rule ambayo ni Mwingereza alikuwa anaifanya, alafu Wafaransa walitumia kitu kinaitwa assimilation policy. Hii ndio ilikuwa mbaya kuliko kawaida, na ndio maana unaweza kukuta kwenye mataifa ambayo Mfaransa aliweza kuyakoloni haya mataifa, na watu wakuta watu wanafanania sana na Wafaransa, kwa sababu assimilation policy maana yake ni kuwa yani unafananiaje na Faransa. Kwa hiyo wakasema hivyo, kwa wakaleta sasa kuwa ili uweze kwenda Ufaransa na uweze kufanania na Mfaransa, lazima chakula ule kama Wafaransa, uvae kama Wafaransa, lazima uwe ni Mkristo, lakini pia lazima uwe ni mume wa mke mmoja, yani hivyo. Kwa hiyo maana yake wakajikuta sasa hawa ndugu zetu hawa wana hii Afrika Magharibi, na wao wamekuwa sasa sio kuwalaumu wao, ndio maana ukiona kuna mataifa mengine unaona wanaume wanajipiga makeup, yani wanataka kuwa weupe. Yani mtu ni mweusi kama mimi, lakini anatafuta ile kujipiga, wanaita dude kama Kongo. Yani mtu awe mweupe, yani mpaka unashangaa huyu mtu ni vipi, mbona ni mweusi? Kosa sio la kwao, no, ni kwa sababu ya mfumo waliokuwa wameukuta, huu mfumo wa ukoloni ambao ulikuwa unaitwa assimilation policy. Kwa sababu direct rule ilikuwa ni mbaya, ambayo watu wazee wetu walikuwa na uwawa, kwao wakawa wana fight kutoka kwenye huo utumwa, na indirect rule na pia na wenyewe wakawa wana fight kutoka kwenye utumwa. Lakini hii assimilation policy ilionekana ni nzuri kwa sababu hata unaweza ukaingia Ufaransa bila visa na, lakini kumbe walikuwa wanatengeneza kitu ambacho wangeweka hiyo Afrika Magharibi kwenye utumwa wa milele au kwenye ukoloni wa milele. Kwa hiyo walikuja Afrika kutafuta mali kwa sababu kwao walikuwa hawana mali. Urusi ndio taifa linaloongoza duniani kwa kuwa na rasilimali nyingi duniani. Hawakuwa na haja ya kutoka nje ya Urusi waende wakamtawale mtu mwingine. Lakini ukumbuke China pale ilipo ni Urusi ndio ameisaidia China iwe pale ilipo sasa hivi. Ukumbuke Korea Kaskazini pale ilipo ni Mrusi ndio ameisaidia Korea Kaskazini iwe vile ilivyo mpaka hivi sasa. Lakini kumbuka hata juzi hapa Korea Kaskazini, Kim Jong Un ametuma satellite ambayo satellite inapiga picha na kulikuwa na hiyo kwa amepiga picha mpaka ikulu ya Marekani, amepiga picha Pentagon kupitia satellite aliyoituma huko angani, lakini amepiga picha kambi zote za kijeshi za Marekani. Lakini aliwahi kupandisha hii satellite huko juu, ilifeli.
Na Kim Jong Un baada ya kwenda Urusi na merudi, ndio tunaona satellite imeenda juu. Inaaminika kuwa ni Vladimir Putin amemsaidia kumpa injini kwa ajili ya kupandisha hiyo satellite mpaka kufika huko anga za juu huko, alafu kuanza kupiga picha. Alafu hiyo satellite inapiga picha ni very HD. Ndio maana nakuambia Putin ni mkombozi wa dunia, hataki mtu yeyote aonewe. Zamani tulikuwa tunakariri kuwa Waislamu ni magaidi, lakini Putin amekuja kutuonyesha njia, ametuonyesha hawa riri maharamia ni watu gani. Sio Waislamu, wala Uislamu sio dini ya kigaidi. Hakuna kitu kama hicho. Lakini walituaminisha hivyo na sisi tukaamini, mpaka ukimwona Muislamu wewe unaona tu milipuko. Ukimwona Muislamu yani wewe unaona tu jinsi vile watu wanavyouawa, lakini sio kweli. Ni kwa sababu ya propaganda za watu wa magharibi ambao Putin amekuja kuumbua uongo wao. Hasa hasa Afrika tunamfurahia sana Vladimir Putin kwa sababu huyu ametuonyesha njia. Ndio maana hapo Afrika Magharibi, haya mataifa yote haya waliopindua, wale vibaraka waliopinduliwa wa magharibi, watu wa magharibi wanamlaumu sana Vladimir Putin kwa sababu wanasema yeye ndio chanzo cha haya mapinduzi huko Afrika. Nikushukuru sana mwanauku wa Mwafrika. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa kutuamini. Mungu awabariki.